Akiongea wakati wa ugavi wa miti Munzazi, kata ya Gisambai, kaunti ndogo ya Hamisi, kaunti ya Vihiga, mshirikishi wa kikundi hicho cha Ecosystem Adventure Bwana Kenneth Hamisi Amulavu alisema kuwa ushirikiano wa pamoja utawezesha uhamasishaji na upanzi wa miti asili ili kupunguza hatari za uharibifu wa mazingira. Shughuli hiyo nzima inalenga jamii kwa jumla, wakiwemo wanafunzi.
Program Coordinator, Ecosystem Adventure, shirika ambalo linashughulika na upanzi wa miti na utunzi wa mazingira katika eneo hili la Vihiga na Kenya kwa jumla. Katika kazi hii kuna washiriki ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, ambaye moja ni mshiriki kutoka kwa County Government through Environment Club, Environment Committee, no, County Government through Environment Department ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na pia tunafanya kazi na shirika la Wildlife Club of Kenya ambayo pia wanahimiza upanzi wa miti katika shule na pia kubuni vilabu katika shule ambazo zitahakikisha kuwa wanafunzi wanachukua jambo la mazingira kuwa na umuhimu mkubwa. Pia kando na hiyo tunashiriki na mashule kwa sababu hao ndio wanachukua hizo miti kwa wingi na pia kupanda katika shule zao na kuelimisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa kupanda miti. Katika kazi hii pia tunashirikiana na Kenya Forest Service katika pia upanzi wa miti ambapo pia wanatupa mawaidha kuhusu ni miti gani ambazo zinaweza mea na haswa sana mahali pa chemichemi za maji ili kutunza mazingira ambapo iko katika sehemu ya riparian land na wetlands na pia hilltop ambapo tunahakikisha kuwa mazingira inakuwa safi kwa kuhakikisha kuwa mambo ya maji yameangaliwa vizuri na watu wanaendelea kutunza mazingira kwa hiari yao ili waweze kuendelea vizuri na kuhakikisha miti ambazo zinaharibu maji hazipandwi karibu na chemichemi ya mto. Tulianza last year juhudi za kusambaza miti na kupitia kwa shirika la Equity Bank pamoja na mashule tuliweza kupanda na wananchi kwa jumla tuliweza kupanda miti zaidi ya 40,000 katika sehemu ya Vihiga kwa mashamba na kwa mashule na chemichemi za miti. Na pia sasa kwa hii mwaka pia tumeweza kupanda zaidi ya miti 6,000 katika mashule zetu na pia zingine tumepanda kwa jamii, kwa mashamba zao na kwa chemichemi za mito pia.
Mwenyeji Francis Lihanda, na ambaye amevalia njuga swala hilo la upanzi wa miti, ametoa wito kwa jamii kwa jumla kukumbatia upanzi wa miti ili kulinda mazingira.
Mimi ni mpanzi wa miti, nimepanda miti, lakini hii miti ambayo mmenipa nataka kwenda kuipanda karibu na mto, sababu nina maji inapita kwangu. Kwa hivyo nataka na mawe imepanga na pale na maji iko ndani. Kwa hivyo nataka kuenda kuweka hapo, alafu sababu tunaburuga nitoe hiyo niwache miti, sababu hii miti naona hii inasaidia mazingira kushinda kama ile bluegum. Bluegum inakunywa maji mengi sana. Bluegum imeleta madhara makubwa sana, sababu maji tulikuwa nayo mengi, lakini saa hii ukiangalia hatuna maji, imebaki kitu kidogo, mito imeanza kuishaisha. Hata sisi tumekuwa na baraza pale tukaambia DO Jeff Kayai atusaidie ili watu ambao wana miti karibu na mito itoke, afadhali wapande miti sehemu ya juu, lakini upande wa chini upande vitu kama nduma na ndizi, sababu tumekosa hiyo vitu. Hata inaitwa kurasa hii na hiyo imemalizwa na hiyo.
Alitoa wito kwa serikali ya kaunti kubuni sheria kwa haraka itakayowezesha kutolewa kwa miti inayonyonya maji kwa wingi kando kando ya mito na sehemu za chemichemi.
Watu wameitikia, lakini shida mtu mmoja hawezi akatoa, sababu hata mimi nikitoa peke yangu hao wengine hawatoi. Lakini kama serikali government ya Vihiga County ingetusaidia kutengeneza sheria na walete kitu kama wakate miti ambayo iko kwa maji yote, kila mtu, na tuanze kupanda miti ya kienyeji, itakuwa vizuri. Lakini mtu mmoja hata ukitoa hao wengine hawatoi. Kwa hivyo iwe sera ambayo inaweza kutusaidia sisi kama watu wa Vihiga tuweze kutoa hii miti yote ambayo iko kwa mashamba, sababu tumekosa napier grass, tumekosa ndizi, tumekosa nduma, tumekosa mboga za kienyeji sababu ya hii miti. Lakini ikitolewa yote Kwa kila mtu, alafu watu wapande hii miti ya kienyeji sehemu za juu na miti mingine ambayo inaweza kusaidiana kulisha ng'ombe na miti ambayo inaweza kuzuia mmomonyoko wa udongo ingekuwa vizuri. Hiyo lazima hiyo sera ambayo inaweza kutolewa na serikali ya kaunti.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.